Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba uliye mahala palipoinuka sana, Mungu uliye na upendo, lakini Mungu uliye kuwepo kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Tazama mpendwa Baba yetu, ni wakati huu na majira kama haya, ni siku nyingine tena ambapo mioyo yetu imejawa na shukurani. Kwa maana ni mengi umetenda toka tulipo agana, wengine katikati ya wiki, wengine Jumapili iliyopita. Na leo hii asubuhi njema ya leo ikakupendeza ukatukusanya tena kwa ajili ya kusemezana na sisi kwa njia ya neno, kwa njia ya msamaha wa dhambi, kwa njia ya ushirika na kwa njia ya baraka. Asante mpendwa Baba wa mbinguni kwa neema hiyo. Asante kwa sababu kati ya wengi umetuchagua na kutupenda. Kati ya watu ambao huenda tusingelistahili, lakini leo hii umetustahimilisha kwa sababu ya neema yako na upendo wako. Tazama tulivyo mbele zako, wa kike na wa kiume. Sote Baba, mioyo yetu imejawa na shukurani. Vazi tulilolivaa asubuhi ya leo kama wana wako ni vazi la asante. Tazama mpendwa Mungu wa huruma, Baba uishie milele, ni asubuhi njema ya leo ambapo Baba wa mbinguni ulipotukusanya mahali hapa unalo kusudi na sababu. Lakini Baba mpendwa, nasi Baba kuja mbele zako ni kwamba tuna sababu, lakini Baba tuna kiu, tuna njaa. Tunaamini ya kwamba kwako tutalishwa na kunyweshwa. Lakini Baba, mizigo yote tulio nayo, kama neno lako lisemavyo ya kwamba njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitapata kuwapumzisha. Ndiyo maana Baba tumeileta mizigo yetu tukiamini sasa Mungu wetu unaenda kuipumzisha mizigo yetu tuliyokuwa nayo, ambayo Baba katika hiyo mizigo ni dhambi, lakini Baba katika hiyo mizigo ni kiu, lakini katika hiyo mizigo ni njaa. Mpendwa Baba wa mbinguni, Mungu wa huruma, asubuhi njema ya leo tunajinyenyekeza chini ya mkono wako ulio hodari, ili Mungu wa mbinguni wewe uishie milele upate kutukweza kwa wakati wake. Asubuhi njema ya leo sasa mpendwa, tupo tayari kwa ajili ya kulisikia neno lako takatifu. Tunakuomba utufungue masikio yetu ya kiroho, utufungue macho ya kiroho tupate kulisikia na kuliona lile neno ambalo unaenda kuliachilia kupitia madhabahu ya neema. Lakini Baba mpendwa, tukiamini ya kwamba kila mwenye udhaifu wowote atapata msaada kupitia ibada hii. Basi Mungu wa mbinguni, achilia neno lako kupitia madhabahu hii, ili wana wako tuweze kupokea kwa ukamilifu kile ambacho Baba tumekikusanyikia mahala hapa. Mpendwa Mungu wa huruma, Baba wa upendo, tuondolee mawazo ambayo yanaweza kututoa katika uwepo wako. Tuondolee mawazo ambayo Baba yanaweza kutuvunja mioyo. Lakini Baba, tuondolee mawazo ambayo yanaweza yakafanya tusilisikie neno lako asubuhi ya leo. Bali tuwekee Roho wako wa utulivu. Tunapoketi basi, Roho wa utulivu na unyenyekevu akawe juu yetu. Kwa maana neno lako linasema ya kwamba unawapenda wale wanaolisikia neno lako na kutetemeka. Sasa mpendwa, sasa tupo tayari kwa ajili ya kulisikia lile neno, lakini Baba tupo tayari kwa ajili ya kukukaribisha wewe Mungu upate kulibandika ndani ya vibao vya mioyo yetu. Asubuhi njema ya leo, Mungu mpendwa, Baba uishie milele, tunakuomba sasa waliokata tamaa ukawaimarishe, lakini wenye huzuni ukawafariji, lakini walio wanyonge basi ukazidi kuwaimarisha. Mungu wewe uishie milele, wenda wapo wapendwa ambao walitamani nao kuwepo mahala hapa asubuhi ya leo, lakini Baba wengine ni wagonjwa. Tunakuomba sasa msaada wako wa uponyaji ukawe kwao, lakini Baba siku nyingine upate kuwagusa, ili siku nyingine tukusanyike mahala hapa kwa ajili ya kusemezana na wewe kwa njia ya neno. Mpendwa Baba wa mbinguni uishie milele, kuna na wale ambao Baba ambao wapo njiani wanakuja, wawaishe tuanze ibada iko pamoja na tuimalize kwa pamoja. Lakini Baba wa mbinguni, na wale ambao Baba ni wagonjwa wa roho, fungua minyororo iliyowafunga ili Baba siku nyingine nao tuweze uketi nao mahala hapa kwa ajili ya kusemezana na wewe. Mpendwa Baba wa mbinguni, kwa maana wasema ya kwamba unahitaji pawepo kundi moja chini ya mchungaji mmoja. Basi Mungu mpendwa, endelea kutukusanya mahala hapa kwa ajili ya kutulisha neno lako. Mpendwa Baba wa mbinguni, tuunganishe na vyombo vyetu vibarikiwa, kuanzia kwa mitume wote ulimwenguni watenda kazi ndani ya nyumba yako, lakini wote ambao Baba wamejitoa mchana na usiku kwa ajili ya kulitukuza jina lako, lakini Baba kwa ajili ya kujitoa.
Mungu wa mbinguni, nao Baba wape baraka na neema yako. Tupe hayo Baba na mengine mengi ambayo Baba asubuhi ya leo tunajua ya kwamba ni mengi utakayotupatia katika ibada hii. Lakini yote Baba tunayaomba kwako ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia, lakini nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika ibada hii ya leo ya asubuhi ya leo, na tumepata zawadi ya neno ambalo linatoka katika kitabu kile cha Luka Mtakatifu, sura ni ile ya kwanza na mstari ni ule wa 53. Wenye njaa wameshibishwa, wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Naomba tukae wapendwa. Kwaya, naomba mtatupatia wimbo fungu moja. Asante sana waimbaji. Wapendwa ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, wapendwao na Mungu, ambao Mungu amewachagua asubuhi ya leo kati ya wengi kwa habari ya kukutana nao kwa ajili ya kuzungumza na Mungu. Na nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia, ambao tumetambua, lakini ambao Mungu wenyewe ametukusudia kwa ajili ya kuja nyumbani mwa Bwana kulisikia neno lake. Asubuhi njema ya leo tunapokuja nyumbani mwa Bwana, si kwa sababu tumekuja nyumbani mwa Bwana kwa sababu ni desturi, hapana. Ni kweli tunaweza tukasema ya kwamba tumekuja nyumbani mwa Bwana kwa sababu ni desturi yetu, lakini lazima tutambue ya kwamba ipo sauti au ipo kiu, lakini bado ipo njaa iliyoko ndani yetu ambayo kila wakati inapaswa kuwa ikitusukuma kwa habari ya kuja kulisikia neno la Mungu. Asubuhi njema ya leo tunapokuja nyumbani mwa Bwana, lazima tutambue kuja nyumbani mwa Bwana sisi ni kwa sababu Mungu wetu ametuhitaji kuja mahala hapa kwa ajili ya kusemezana naye. Ina maana kwa wale wote wanaotambua ya kwamba Mungu wetu ametuhitaji kwa ajili ya kuja mahala hapa kusemezana naye, ndiyo wakati mwingine Mungu ameweza kutuchagua kati ya wengi kuwepo mahala hapa. Lakini neno la Mungu ambalo lipo katika kitabu kile cha Nabii Isaya sura ile ya 61 na mstari ni ule wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema ya kwamba tazama, Roho ya Bwana ipo juu yangu, niwahubirie habari njema walio wanyenyekevu wa moyo. Sasa tunaweza tukajiuliza, walio wanyenyekevu wa moyo ni watu wa namna gani? Walio wanyenyekevu wa moyo ni watu wapi ambao Mungu mwenyewe anajizungumzia yeye mwenyewe kupitia kwenye kitabu kile cha Nabii Isaya? Nabii Isaya anapoandika kile kitabu chake, anakiandika kwa habari ya maono au kwa habari ya maelekezo ya Mungu, aliyokuwa akimpa kwamba andika hivi, andika hivi, andika hivi. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunapokuja nyumbani mwa Bwana lazima tutambue ya kwamba Mungu mwenyewe ameshataka kwa wale walio wanyenyekevu wa moyo, wakati mwingine ndiyo hao ambao wanapata kuhubiriwa habari njema. Na ndiyo maana sisi kama leo tumekusanyika nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kupata au kwa ajili ya kulisikia neno la Mungu na kupokea habari njema, kwa sababu mstari ule wa pili anazungumza na kusema ya kwamba tazama, niwahubirie walio vifungoni, waliofungwa, habari ya kufunguliwa kwao, lakini wale ambao ni wenye mahitaji ya kwamba sasa wanaenda kupata msaada, walio wanyenyekevu wa moyo. Lakini bado katika kitabu kile cha Petro ya kwanza sura ile ya 5 mstari ule ni wa 6 na wa 7. Mstari ule wa 6 anasema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili Mungu apate kuwakweza kwa wakati wake. Lakini mstari wa 7 anasema, kwa maana yeye hujishughulisha na mambo yetu. Lakini anasema mtwikeni fedheha zenu, kwa maana yeye hushughulika na haja zetu. Sasa ni wakati gani ambao wakati mwingine tunaweza tukamtweka fedheha zetu? Ni wakati gani ambapo tunaweza Mungu mwenyewe tukampatia haja zetu? Ni wakati kama huu ambapo tunakuja nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kulisikia neno la Mungu, ambapo tunakuja nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kusemezana naye, kama neno lisemavyo katika kitabu hiki cha Nabii Isaya sura ile ya kwanza na mstari ule wa 18. Neno la Mungu linasema ya kwamba aya, njooni tusemezane. Sasa tunakuja kusemezana wakati gani? Ni wakati kama huu ambao tumekusanyika nyumbani mwa Bwana. Asubuhi njema ya leo lazima utambue ya kwamba unapokuja nyumbani mwa Bwana, sote tulivyo humu, kila mmoja wetu analo hitaji lake. Sote tulioko humu, sote sio kwamba unachokitaka wewe ndicho ninachokitaka mimi. Anachokitaka huyu ndicho unachokitaka wewe. Ina maana kumbe kila mmoja wetu aliyoko mahala hapa analo hitaji lake. Ina maana sasa kama kila mmoja wetu analo hitaji lake, anayo haki ya kuzungumza na Mungu na Mungu wetu akapata kumsikia. Na ndiyo maana kipindi kile ambacho cha Musa akiwakomboa wana wa Israeli, Musa mwenyewe alikuwa akizungumza na Mungu, sio kwa mahala popote alikuwa na uwezo wa kumuita Mungu akamsikia. Sio kila sehemu alikuwa na uwezo wa kusema kwa sababu wana wa Mungu, kwa sababu wana wa Israeli wana njaa, basi nimuombe hapa hapa nimwambie Mungu tuletee chakula. Kwa sababu wana wa Mungu wamehitaji maji, sasa nimwambie hapana. Palikuwepo mahara ambapo Mungu alikuwa amepaamuru pa kuzungumzia na Musa. Musa alipokuwa akitaka kuzungumza na Mungu, neno la Mungu linasema ya kwamba alikuwa akienda katika mlima ambao Biblia inautaja kama mlima Sinai, akizungumza na Mungu, akimwambia haja zake, lakini akizungumza na Mungu kwa habari ya yale ambayo wakati mwingine alikuwa anayahitaji. Asubuhi ya leo tumepokea neno kutoka katika hiki kitabu cha Luka sura ile ya kwanza na mstari ni ule wa 53, ukisema ya kwamba wenye njaa amewashibisha mema na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Hili somo linayo mafundisho kama mawili, lakini yapo mengi, lakini mimi nitasimama na mafundisho mawili. Somo la kwanza anaanza kwa kusema ya kwamba amewashibisha wenye njaa, lakini upande wa pili anasema wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Sasa je, swali langu na swali lako, wenye njaa ni watu wa namna gani? Lakini wenye mali ni watu wa namna gani? Leo hii kuja nyumbani mwa Bwana ndiyo mambo kama haya ambayo tunaenda kujifunza, lakini haya ambayo tunaenda kuyasikiliza kupitia madhabahu hii ya neema. Asubuhi njema ya leo tunapokuja nyumbani mwa Bwana lazima tutambue ya kwamba wenye njaa amewashibisha mema. Je, wenye njaa ni kwa habari ya njaa ipi? Ni kwa habari ya njaa ya wali? Ni kwa njaa ya habari ya ugali na ndizi? Je, ni kwa habari ya njaa ipi? Neno linalozungumzwa mahala hapa ni kwa habari ya njaa ya roho.
Lakini nikukumbushe mpendwa, unapokuwa na kiu na njaa ya haki, Mungu mwenyewe akapata kukulisha kile ambacho ni kwa habari ya roho. Nikukumbushe hata kwa habari ya mwili, bado Mungu mwenyewe atapata kukulisha. Nikiwa na ushahidi wa habari ya mafundisho ambayo Kristo alipokuwa akiwafundisha ule mkutano kwa habari ya roho, alipomaliza kuwalisha malisho ya roho zao, ndipo maana tunaona neno la Mungu linasema wale watu waliokuwa mahali pale walikuwa ni watu wengi sana waliokuwa wamemwendea Kristo kwa habari ya kulisikia neno la Mungu, kwa habari ya njaa ya roho zao. Walipomwendea Kristo, Kristo akawa amewahubiria habari njema, Kristo akawa amewafundisha, Kristo akawa amewalisha neno la Mungu. Baada ya kuwa amewalisha neno la Mungu, ukafika muda wa kwenda nyumbani. Ninataka niwakumbushe ya kwamba usiwaze na usifikirie ya kwamba huenda unapomtafuta Mungu kuna wakati Mungu atakupa malisho ya roho peke yake. Mungu anapokupa malisho ya roho, anatambua na mwili wako unahitaji kupata kitu, utakula na kushiba. Usije ukafikiria kuyaacha mambo yako ukamfuata Mungu, kuna wakati utakuja kupungukiwa. Nikwambie ya kwamba utapokuwa umemtafuta Mungu kwa bidii, Mungu mwenyewe akapata kukulisha habari ya malisho ya roho, hata kwa habari ya malisho ya mwili atakushibisha. Wale watu walipomwendea Kristo kwa habari ya njaa ya roho zao, Yesu Kristo akawa na ule mkutano mkubwa sana, kwa sababu Biblia inasema ilikuwa ifuatao ni wanaume 500. Ina maana sasa hao wanawake hawakutajwa, watoto wengine hawakutajwa, lakini anasema ifuatao wanaume 500. Baada ya hapo Kristo akawa amewahubiria habari njema, akawa amewalisha malisho ya roho. Baada ya kuwa wamekula na kushiba, ukafika muda sasa wa miili yao nayo kuhitaji kitu. Neno la Mungu linasema wale mitume wakamwambia, au Biblia inataja kama wanafunzi wake wakamwambia, Bwana mkubwa, sasa umefika muda, tunakuomba uwaruhusu wengine waende jangwani, lakini wengine watafute sehemu, kwa maana hapa tulipo ni sehemu ambayo wakati mwingine sio sehemu salama. Lakini anasema wale wanafunzi wake wakamwambia, waruhusu hao makutano waondoke, kwa sababu wasije wakazimia njiani, kwa sababu wana njaa. Yesu Kristo anawauliza wale mitume wake, mna nini? Kwani hamna chakula? Wakasema, Bwana mkubwa, hatuna chakula, tunavyo vipande vya samaki na mikate kidogo. Akawaambia, ileteni hiyo mikate na ilete hivyo vipande vya samaki. Yesu Kristo anapoinua macho yake juu na kuibariki ile mikate na wale watu 5,000 wakala na kushiba, inadhihirisha habari ya kwamba Mungu mwenyewe anapokuwa tayari, wakati mwingine muamini wa Kristo amekuwa tayari kwa habari ya kumtafuta, kuwa na njaa na kiu ya haki, kama neno la Mungu lisemavyo kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 mstari ule wa 6, akizungumza kwa habari ni heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watu watakuwa tayari kwa ajili ya kushibishwa. Tunashibishwa nini wapendwa? Tunashibishwa kama hivi neno la Mungu, lakini bado ninakuhakikishia habari ya mambo ya mwili nako utashiba, kwa sababu umetafuta mambo ya kiroho kwanza. Petro akamuuliza Kristo baada ya kuwa Yesu Kristo ametolea mfano na kumkumbusha habari ya kwamba ufalme wa mbinguni utakuwa ni mgumu kuingia. Petro akamuuliza, sasa Bwana mkubwa, tuambie sisi tuliokufuata wewe tutapata nini kama ufalme wa mbinguni umekuwa mgumu? Neno la Mungu linasema, tazama, mtazidishiwa kwa haya yote mlioyaacha, bado mtazidishiwa. Lakini bado anawaahidi kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Leo hii wapendwa, wana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo, tunapokuja nyumbani mwa Bwana kwa habari ya njaa, Yesu Kristo anapozaliwa, alipokuja katika ulimwengu huu, ni kwa habari ya wale wenye njaa wapate kushibishwa. Lakini Yesu Kristo anawashibisha wenye njaa wapi? Wewe njaa yako ni ipi? Kuna watu ambao tupo tofauti, kama nilivyotangulia kwa kusema kwamba njaa yako sio njaa yangu, njaa yangu sio njaa yako. Ina maana kuna watu wana njaa ya neno la Mungu. Kuna watu wana njaa kwa habari ya uzinzi.
Kuna watu wana njaa kwa habari ya ulevi. Kuna watu wana njaa kwa habari ya kutohudhuria ibada. Lakini Yesu Kristo anasema, tazama wenye njaa ameweza kuwashibisha. Alipo tazama wale walioshiba, ambao neno la Mungu linawazungumza kwa habari ya wale ambao ni matajiri. Kuna watu wale ambao kipindi kile walikuwepo Mafarisayo, Masadukayo, ambao wao walihisi ni matajiri, ambao wao walihisi tayari wameshiba. Lakini neno la Mungu linasema Yesu Kristo anapokuja anaanza kuwatambua na kuwaona wale watu ambao tayari wakati mwingine walijiona wao ni watu ambao hawana haja, hawana kiu, hawana njaa. Lakini ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo, leo hii tunapokuja nyumbani mwa Bwana, leo hii tunapolisikia neno la Mungu, lazima tutambue ya kwamba tuwe na njaa, lakini njaa tuliyo nayo iwe ni njaa kwa habari ya roho zetu. Ina maana ndilo neno la leo ambalo linazungumzwa. Mariamu, huu ni wimbo ambao alikuwa akiuimba. Mariamu, huu ni wimbo ambao alikuwa akimsifu Mungu. Mariamu ni mtu ambaye alipokuwa akiuimba huu wimbo alikuwa akionyesha habari za utukufu wa Mungu juu ya habari ya kuzaliwa kwa Kristo. Akionyesha habari ile ambayo ya kwamba wenda katika maisha yetu kuna watu ambao wanaonekana hawastahili katika macho ya ulimwengu, katika macho ya mwili. Katika macho ya mwili kuna mambo ambayo wakati mwingine unakutana na mtu, yani wakati mwingine anaona kwamba huyu mtu hastahili, huyu mtu hafai. Lakini tunaona Yesu Kristo kwa wale wenye njaa ameweza kuwashibisha. Wenye njaa ni watu wa namna gani? Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru, ambayo neno la Mungu linasema ya kwamba yeye alikuwa na njaa. Alipopashwa habari za Kristo kwamba Kristo anapita katika mji ule, yule Zakayo aliweza kupanda juu ya mkuyu ili apate kumuona Yesu. Sio kwa habari ya kumuona kwa habari ya mwili, ilikuwa ni kwa habari ya kumuona Yesu kwa habari ya roho yake. Kwa sababu Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru. Zakayo ni mtu ambaye aliwasumbua watu kwa habari ya kutaka mali zao, alikuwa akiwadhulumu watu. Lakini neno la Mungu linasema Yesu Kristo alipokuja alikuta wale mafarisayo walio matajiri, wale mafarisayo waliojiona wao wanafaa, wale mafarisayo ambao wameona wao wameshiba, ambao hawana njaa, wakaona hapana, huyu mtu hastahili. Lakini Zakayo alipopashwa habari za Kristo kwamba anapita mji ule, alipanda juu ya mkuyu, kwa sababu neno la Mungu linasema Zakayo alikuwa ni mtu mfupi, ambao kwa watu wale ambao Yesu Kristo alikuwa akiambatana nao huenda asingeweza kumuona Yesu. Lakini kwa sababu alikuwa na kiu, alipanda juu ya mkuyu. Leo hii ni nani mwanamitume anayesikia habari ya kwamba leo kuna ibada, pasipo ibada ya Jumapili haji kwenye ibada? Lakini Zakayo alimfuata Yesu akapanda juu ya mkuyu, which means alihangaika sana. Alihangaika sana Zakayo ili apate kumuona Yesu. Je, wewe mwanamitume, je, wewe Mkristo, unahangaika wakati gani wa kumtafuta Yesu kwa habari ya njaa ulio nayo? Kwa habari ya njaa ulio nayo ili Mungu apate kukushibisha. Unapata wakati upi ambao unamtafuta Mungu kwa habari ya kulisikia neno la Mungu? Zakayo alipokuwa amepanda juu ya mkuyu, neno la Mungu linasema Yesu alipopita pale akamshusha kwa habari ya kumshibisha. Akamwambia hivi, Zakayo shuka. Wale Mafarisayo na Masadukayo waliokuwa wanaona wao tayari ni matajiri, wale waliokuwa wameona tayari wameshiba, wakaanza kustaajabu. Wakasema, hivi kweli huyu ni mwana wa Mungu? Huyu leo hii angelijua huyu mtu ambacho ameshatufanyia huku mtaani kwetu, inakuwaje leo anamkumbatia huyu mwenye dhambi? Lakini neno la Mungu linasema Yesu Kristo anazungumza na kusema, Zakayo shuka, kwa maana leo neema imefika nyumbani mwako. Ina maana ni kwa sababu ya habari ya yule Zakayo kumtafuta nani? Yesu Kristo. Asingelimtafuta huenda asingelipata msaada. Kwa hiyo ina maana, wapendwa wana wa Mungu, lazima tutambue ya kwamba kiu yetu, njaa yetu ya kushibishwa ni kwa habari ya roho zetu. Ndiyo maana niliwahi kuambia sisi walio wa Kristo ni kama yai. Kuku anapoatamia yale mayai, ana shida na ganda la juu, ana shida na kile kiini kilichoko ndani ya yai.
Ndiyo maana unaweza ukakuta kuku ana uwezo wa kubiringisha lile yai, akaliweka sehemu, akalitoa akaiweka huko. Lakini kwa habari ya kutafuta kile kiini kilichoko ndani, ndiyo maana na Yesu Kristo anapomjibu shetani anamwambia, mimi imeandikwa mtu hawezi kuishi kwa mkate tu, kwa habari ya mwili ya kula na kunywa, bali kwa habari ya neno la Mungu lililoko. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo, tunapokuja nyumbani mwa Bwana lazima tutambue habari ya kwamba tunahitaji, lakini tuna kiu, tuna njaa. Yesu Kristo anapokuja aliweza kukutana na watu wengi waliokuwa na njaa. Neno la Mungu linasema pakawepo mtu mmoja ambaye aliitwa Paulo. Yesu Kristo akamwendea kumtembelea kwenye kile kijiji. Sasa neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu alikuwa katika kutembea kwake, akawa amepita kwenye kijiji kimoja, akakutana na mtu mmoja ambaye akaenda kumtembelea. Sasa wenda alimfahamu, akaenda kumtembelea, aliitwa Paulo. Alipomwendea akafika kwenye ile nyumba yake, pakatokea mwanamke mmoja aliyesikia habari zake ya kwamba Yesu ameingia kwa yule mwanaume. Yaani ina maana Yesu ameenda kumtembelea yule baba. Yule mwanamke akashuka akaenda kwenye ile nyumba. Alipofika, kwa sababu yule mwanamke alikuwa ni mwenye dhambi, yule mwanamke alikuwa na njaa ya kutakaswa, akamwendea Yesu Kristo. Alipomfikia akaanza kulia na kutoa machozi mbele ya miguu yake, akachukua nywele zake na kuanza kumpangusa miguu yake. Yule akashangaa, akasema, hivi kweli huyu ni mwana wa Mungu hata kama nimemkaribisha nyumbani kwangu? Kwa sababu yule alimtambua na kumkaribisha kwake, lakini alijua kwamba yeye na kumkaribisha mle ndani si kwa habari ya kuwakumbatia wenye dhambi, si kwa habari ya kuwakumbatia wale ambao wakati mwingine ambao walikuwa wastahili. Lakini tunaona neno la Mungu linasema kwa habari ya kwamba yule mwanamke alichukua machozi yake akilia na kumnawisha miguu. Alipofika pale, yule akaanza kushangaa. Ndani ya moyo wake akaanza kujiuliza, hivi kweli huyu ni mwana wa Mungu? Imekuwaje mbona anaanza kuwakumbatia wenye dhambi? Yesu akatolea mfano mmoja, akamwambia, tazama, nitakuuliza swali, ukilijibu basi nawe utaonekana kuwa mwema mbele za Mungu. Akamuuliza swali dogo sana, akamwambia, je, ikitokea kwa habari ya kuwakopesha watu, ukawakopesha watu wawili, mmoja ukamkopesha shilingi 5,000, mwingine ukamkopesha shilingi 50, lakini baada ya kurudishia zile hela ikaonekana ya kwamba umeamua kuwasamehe. Yaani wote wakaja, huyu amejikopa 50,000, huyu amejikopa 5,000. Wote wakakuletea yale malipo yake. Wakakwambia, ise bwana mkubwa, sote tumekuletea hela yako kwa ajili ya kukulipa. Ina maana yule wa 50,000 akakulipa na huyu 5,000 akakulipa, lakini ukamwambia huyu wa 50,000, ukamwambia nenda nimekusamehe, na huyu wa shilingi 5,000 ukamwambia na wewe nenda. Akamuuliza, unahisi kati ya wote atakayefurahi zaidi ni nani? Yule akamwambia ni huyu aliyesamehewa 50,000. Aha, Yesu akamwambia umejibu vema. Huyu mtu ni mwenye dhambi nyingi sana. Yaani Yesu akatolea huo mfano akamwambia huyu ni mwenye dhambi nyingi. Leo hii kwa sababu amehitaji msaada wangu na tazama amesamehewa. Lakini wewe uliye na dhambi kidogo, huwezi kuona kama nimekusamehe. Ndiyo maana Yesu Kristo anapokuja hapa ulimwenguni ni kwa habari ya wale ambao wakati mwingine wamekuwa wakimkimbilia na kumwendea. Ukisoma Mathayo sura ile ya 20, anasema palikuwepo vipofu wawili waliosikia habari zake, wakasikia Yesu anapita, wakampigia kelele na kupaza sauti, wakamwendea. Walikuwa na njaa ya macho yao kuona Yesu Kristo. Wale mitume, wale waliokuwa karibu yake wakawazuia, acheni kuzungumza. Ina maana wale waliokuwa wameshiba wakasema hapana, acha, msiende, msiende, msiende. Lakini Yesu Kristo akawazuia, akawaambia waacheni waje. Yesu Kristo akawauliza wale watu, mnataka niwatendee nini? Njaa yenu ni ipi? Yaani Yesu sio kwamba alikuwa ajui kwamba wanataka kuona, lakini alitaka awaulize waseme wao wanataka nini ndani ya mioyo yao. Huenda Yesu akawaona hawana macho, lakini huenda wao hawataki kuona. Leo hii kuna watu tuko humu ndani, shida yetu sisi tunaweza tukawa tunakuhubiria kwa habari ya mambo ya roho, kumbe wewe ndani yako unatamani, yani leo mchungaji Angegusia juu ya habari ya uchumi wangu ulivyoyumba, mbona leo mchungaji ningemuelewa. Lakini kumbe mimi nipo na kufundisha kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Ina maana na Yesu akawauliza wale watu, vipi sasa nyie mnataka niwatendee nini? Wale watu wakazungumza kwa habari ya kuhitaji kuponywa macho yao. Yesu Kristo akawatendea muujiza na wale watu wakawa wamepona. Leo hii wapendwa wana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo, lazima tutambue, lazima tuamini ya kwamba tulivyo na njaa, tunapomwendea Kristo, yeye mwenyewe atakuwa tayari kutujibu maisha yetu, kuyachunguza maisha yetu na kutupatia kila hitaji. Hakuna yoyote aliyetendewa muujiza pasipo kumfuata. Hakuna mtu aliyekaa nyumbani kwake akapashwa habari za Yesu akapata huko huko muujiza wake. Hiyo haipo. Yaani ina maana wewe kama unafikiria kwa sababu neema ipo ukataka kudumu katika dhambi, kwa sababu Mtume Paulo anauliza, je, kama neema ipo tudumu katika dhambi? Anasema la hasha, upasi kudumu katika dhambi. Ina maana je, kama Yesu Kristo anawashibisha watu, je, ukiwa hata huko nyumbani Yesu anaweza akakushibisha? Nikwambie ya kwamba Yesu Kristo hatakushibisha ukiwa nyumbani. Ni pale tu kwa habari ya kumtafuta. Yohana aliyemtabiri Kristo akawa gerezani, akawatuma wale wanafunzi wake wawili. Ina maana baada ya Yesu kuwa amekuja hapa ulimwenguni, Yesu Kristo baada ya Yohana kuwa amemtabiri, ilifika hatua wale watu wakaanza kujitenga. Wakawepo wanafunzi wa Yohana, wakawepo wanafunzi wa Kristo. Sasa katika wale wanafunzi wa Yohana, Yohana akawatuma wanafunzi wawili baada ya kupashwa habari za Yesu, kwa sababu naye alikuwa anazijua habari zake, lakini hakutambua kama kweli Yesu anaweza akawakumbatia wenye dhambi, anaweza akawashibisha wenye njaa. Alikuwa ajui habari hizo, kwa sababu tunaona alipokuwa akizisikia habari zake kule mtahani, kwa habari ya kwamba Yesu Kristo, yani kwa habari nyingine, wale watu wakamwendea wakamwambia, chokano Yesu chali mna akoroku mutabona, yani Yesu abantu bona baliyo bamurondeye. Sasa Yohana akashangaa na kustaajabu, akaamua hapana, ngoja tu ni watume wanafunzi wawili waende wamuulize. Walipofika kwa kweli walimkuta Yesu akiwa na mkutano mkubwa. Yesu Kristo alikuwa na watu wengi. Neno la Mungu linasema wakamuuliza, Bwana mkubwa, Yohana ametutuma tukuulize, hivi wewe ndiye Kristo aliyekuwa akimtabiri au amsubirie mwingine ajaye? Yesu Kristo anawajibu na kuwaambia, nendeni mmwambie mlioyaona hapa. Tazama, anaanza kwa kusema, nenda mwambie yale yote mlioyaona. Vipofu wameona, viziwi wamesikia, viwete wametembea, maskini wamehubiriwa habari njema. Ina maana kumbe anawataja wale watu ambao wakati mwingine walikuwa wastahili. Anawaambia na kuwakumbusha ya kwamba nendeni mwambie. Kipindi kile mtu ilipokuwa ikionekana ukimzaa mtoto, yani kipindi cha zamani, ukilisoma neno la Mungu vizuri, kuna wakati unaweza ukastaajabu. Yaani ikitokea familia imemzaa mtu aliye mkoma, yani kwamba labda ni kiwete atembee, ilikuwa inaonekana ni mtu mwenye dhambi. Iwe nozaro tu mwana hata ugenda niko babilemba mani. Lakini sio kwa habari hiyo, lakini kwa Kristo alipokuja, Yesu Kristo anawakumbusha na kuambia viwete wametembea, maskini wamehubiriwa habari njema. Bwana atubariki, alibariki neno lake. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, ninao wahudumu wengi, lakini nitaomba kwaya mtupe wimbo fungu moja. Nitamkaribisha kasisi wa kusanyiko apate kutuhudumia hata kwa dakika mbili.
Ombi ndani yake la kuendelea kumwomba Mungu kutulisha siku zote, lakini tukiwa na ombi pia la kuendelea kumwomba Mungu wetu aendelee kutuongoza. Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, lakini kama tuna wageni katika ibada hii, niendelee kuwakaribisha sana nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo, hususan katika ibada hii ya kwanza ambayo inafanyika kwa majira haya na wakati huu, lakini ikiwa ni Jumapili ya tatu ya Maajilio, tukiwa katika msimu mwingine usema ni msimu wa Advent, tunapojiandaa kwa ajili ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Lakini katika majira haya na wakati huu tunaendelea kujifunza yale yanayompasa Kristo, hususan yale ambayo wakati mwingine yalijiri wakati alipokuwa hapa ulimwenguni, lakini yale ambayo hata yataendelea kujiri kwa wale ambao wenye kumwamini yeye, wenye uhitaji. Kiongozi wetu wa ibada kuhani alipokuwa hapa ameweza kugusia vyema kabisa juu ya mambo ambayo yanahusiana na uhitaji: njaa, kiu, shida, dhiki, mambo mengi tulio nayo ambayo katika ulimwengu huu yanawakumba watu walio wengi. Lakini kuna wakati wengine yanapowakumba mambo hayo hawajui ni namna gani waweze kuyatibu ama kuyaganga. Mfano hapa kwenye ibada naona kuna mtoto mmoja ana chupa ya maji, inawezekana ana kiu, yani ana njaa ya kiu. Na sisi wakati mwingine tunapoendelea inawezekana yeye anaposikia kiu, kwa kuwa maji anayo, ana chupa ya maji akanywa. Ndivyo ilivyo kwa mtu yeyote, kama ana kiu, kiu ile haitagangwa kwa soda, haitagangwa kwa kinywaji ambacho ni tofauti na maji. Lazima kiweze kupatikana kimiminika ambacho ni maji kiweze kuimaliza kiu. Lakini mtu mwenye njaa anahitaji chakula. Mfano mtoto mdogo yule ambaye ananyonya. Mtoto anayenyonya anapokuwa na njaa, mama yake hutambua ya kwamba mtoto huyu ana njaa. Na wakati mwingine kama mama amechelewa kutambua, basi mtoto yule inawezekana akaanza kulia. Lakini mama sasa hapo atatambua kwamba huyu mtoto sasa hapa kwa hali hii kweli kabisa ana uhitaji wa kunyonya. Lakini asili ya mwanadamu na wanasayansi namna ambavyo wao huwa wanazungumza kutokana na sayansi yao walionayo na asili ilivyo, mwanadamu anahitaji chakula ili aweze kushibisha mwili. Hilo halipingiki. Na ukikuta mtu tayari ameondokewa na hamu ya kupata chakula wakati ana njaa, tayari huyo inaonekana ana tatizo, lazima aweze kupata tiba. Sasa katika maisha ya kiroho ndivyo inavyokuwa kwamba kuna mambo ambayo huwa tunayahitaji yaweze kumalizika kiroho. Yaani kuna mambo ambayo katika habari inayohusiana na mwili huwezi kupambana nayo ya kwamba uweze kuyaondoa. Ni mambo ya kiroho. Hayo yanagangwa kiroho. Yesu Kristo anapokuja katika ulimwengu huu anakuja kuwashibisha wale wote wenye uhitaji. Kama somo letu Jumapili ya leo lilivyo. Anawashibisha wenye njaa. Sasa sisi tulioko ndani ya kanisa tunaweza tukajiuliza tuna njaa ipi? Tuna njaa chakula cha ulimwengu huu ama tunayo njaa ya kiroho? Majibu inawezekana yakawa ni kwamba vyote tunavyo. Tuna njaa ya mambo ya ulimwengu huu, lakini tunayo njaa ya kiroho ambayo hii inagangwa kupitia madhabahu ya neema, kwa sababu yuko Mungu aliye hai ambaye anasimama katika madhabahu hiyo. Lakini sasa watu wamekuwa wakichanganya juu ya habari ya njaa wakati mwingine za kimwili, ya kwamba wapi zinaweza zikagangwa na njaa za kiroho wapi zinaweza zikagangwa. Sasa hivi tumeshuhudia mambo mengi yanaibuka. Watu hugundua zile njaa tulizo nazo za kimwili. Njaa tulizo nazo za kimwili ni zipi? Amezungumza hapa vizuri na vyema kabisa kuhani alipotangulia. Tuna uhitaji wa fedha. Leo hii na huwa napendelea kusema ya kwamba ukimuuliza kila mmoja wetu aliyeko mara hapa, ukamuuliza una uhitaji wa fedha, atakwambia ndio. Akikwambia hapana, niliwahi kusema ya kwamba haya majibu inawezekana wakati mwingine yakawa ni ya unafiki, lakini ndani yake anajua ya kwamba anahitaji fedha. Tunahitaji maisha yaliyo mazuri. Sasa wako watu ambao wamegundua haya mambo ya kwamba tunayahitaji, na mara zote wametuchanganya kuyageuza kuwa mambo ya kiroho wakati ni mambo ya mwilini.
Mambo ambayo yanaweza yakatafutwa katika habari ya mwili, kwa sababu leo hii ili mtu aweze kuwa tajiri, mimi sijui, labda watanisaidia hapa. Tunao walimu wengi na wafundishaji wazuri, watusaidie labda kama kuna taratibu ambazo zinaweza zikamsaidia mtu ambaye anahitaji kuwa tajiri, ya kwamba asiweze kufanya kazi kwa bidii. Labda kuna kanuni nyingine ambayo inaweza ikawepo au ipo, inawezekana wengine hatujui, mtusaidie kwamba kuna kanuni nyingine ambayo inaweza kumsaidia mtu aweze kuwa tajiri tofauti na kuwajibika na kufanya kazi kwa bidii. Kama ipo watatusaidia. Lakini mimi ninachoelewa, Mungu wakati wote anahitaji uweze kumtafuta yeye. Anahitaji uweze kuyatafuta yaliyo yake kwanza. Lakini yakiweko na mengine, anaposema mtazidishiwa, anahitaji tuweze kuyatafuta. Hatutakaa tu na kubweteka tukihitaji wakati mwingine ya kwamba wale watu ambao wametumia hiyo fursa sasa ya mahitaji tulio nayo ya kimwili, ya kwamba waweze kuyaganga. Yesu Kristo anapokuja katika ulimwengu huu, utaona aligundua watu katika mazingira fulani ya kwamba hapa wana njaa, na akawashibisha njaa waliokuwa nayo. Mfano wa wale makutano 5,000 wapatao waume 5,000, na ina maana ni zaidi ya hapo. Akishataja wanaume tu kwenye Biblia, ina maana wako na wanawake, na kweli yale makutano yalikuwa na wanawake, yana watoto wakati mwingine, yana makundi mengine, lakini wote hawa anagundua kwamba ni wakati huu sasa niko nao, wana uhitaji, anawashibisha. Musa alipokuwa jangwani, wako watu ambao hata leo hii uhitaji miujiza ya namna hii iweze kutokea. Lakini mimi sina imani ya namna hiyo kwamba haya mambo yaliweza kufanyika wakati huo na sasa hivi wakati mwingine hawezi kujirudia. Wako jangwani wanakwenda, lakini muujiza unafanyika wa maelfu ya watu wanapata kushibishwa chakula wakiwa jangwani. Huu ulikuwa ni muujiza na ambao katika Biblia haukuwahi kujirudia kwingineko, isipokuwa Yesu Kristo akaja akafanya sasa uliotaka kuelekeana na ule wa kuwashibisha maelfu mikate. Lakini yote katika yote utaona ya kwamba Mungu anawashibisha wale watu ambao wana njaa, lakini kwa miujiza ile namna ilivyoweza kutokea, kuna kitu ambacho walikuwa wakifanya ambacho kilikuwa ni cha kusudi. Musa anapowatoa wale wana wa Israeli kuwapeleka katika ile nchi ambayo sasa walikuwa wanaiendea kutoka Misri kuja huko Israeli, utaona ya kwamba walikuwa kwenye mwendo wanafanya kitu ambacho kilikuwa ni cha kusudi, na ndio maana Mungu anawashibisha kwa sababu kusudi lake ni waweze kufika kule. Leo hii sisi tunayo mahitaji mengi ambazo wakati mwingine ni njaa zetu za kiroho. Alipokuwa hapa kuhani mwanzoni katika mafundisho yake ameanza wakati mwingine dhambi tulizo nazo. Ni sehemu ambayo inaonekana ni njaa, lakini wakati mwingine si njaa ambayo inaweza kumalizika kimwili. Ni njaa ambayo inatakiwa imalizike kiroho. Tunapokuwa katika ibada takatifu, tunapoisali sala ile ya Bwana, leo tutaweza kuiendea baadaye. Neno utupe riziki yetu ni neno ambalo linaonyesha dhahiri kabisa kwamba kuna hitaji tulilo nalo, Mungu atupatie riziki yetu. Sasa mimi na wewe tunayo kila sababu ya kutambua na kuelewa ya kwamba ni ipi njaa ambayo Yesu Kristo anaweza kuimaliza, lakini njaa nyingine ambazo zipo ambazo za kimwili, iko namna nyingine ambazo zinaweza kumalizika. Lakini yote katika yote lazima tuweze kumtumaini Mungu na kumtegemea yeye ambaye kila wakati yupo kwa ajili yetu na yupo kwa ajili ya kutusaidia. Mwandishi wa kitabu cha Luka, hii kitabu cha Injili, anaandika wimbo huu, maneno haya yakiwa ni sehemu ya wimbo wa Mariamu. Anafurahia, anashangilia, lakini yote katika yote anajaribu kuonyesha Mungu namna gani anavyoweza kuwaganga wale walio wahitaji. Anapokumbukwa yeye na familia yake na kupitia familia yake Mariamu pamoja na Yusufu aweze kuzaliwa Yesu Kristo, haikuwa kawaida. Siku chache tunaenda kusherehekea kama nilivyotangulia kusema kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ilikuwa ni familia ambayo haikuwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi. Na ndio maana anasema ya kwamba wale walio matajiri amewaondoa mikono mitupu katika mstari unaotangulia. Na hili neno tuliweza kulitumia ama lilitumika Jumapili, mnakumbuka tuliokuwa katika ibada ambayo iliweza kuongozwa na mtume mahali hapo. Lakini wale ambao walikuwa hawana kitu, Yesu Kristo anakuja kuzaliwa kwenye familia ambayo ni ya kimaskini, na watu wengi walistaajabu wakasema haiwezekani mfalme azaliwe katika familia ile, kiongozi aweze kuzaliwa katika familia ile, mkombozi wa ulimwengu, haiwezekani. Walimpinga Yesu Kristo, lakini Yesu Kristo walikuja kutambua ukuu wake, na hata watu wakaendelea kumshuhudia na kumhubiria.
Mara tu baada ya yeye kuwa amekufa, wengine walisema hakika huyu kweli alikuwa ni mwana wa Mungu. Bwana awabariki asubuhi ya leo, sasa na siku zote. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, wakaanza kuulizana, yaani Yesu anazaliwa kwa fundi ujenzi, alikuwa fundi seremala eh? Wanauliza, hivi kweli Yesu anazaliwa kwa fundi seremala? Yule wakati mwingine mafundi si mnajuaga tabia zao eh? Yaani nubwako yani nubwo kumwe misumari esatu nubwo atware oguti gumu. Sasa wenda na babake Yesu alikuwa hivyo. Sasa watu wakajiuliza kweli anazaliwa mle? Lakini tunaona Mariamu baada ya kutambua kwamba Yesu Kristo amezaliwa mle, Mariamu aliendelea kushangilia na kumtukuza Mungu. Asubuhi njema ya leo tumejifunza mengi, lakini haya yote tuliyojifunza lazima tutambue ya kwamba sisi tutatambua vipi ya kwamba njaa yetu ni ya namna gani. Ni pale tu ambapo wakati mwingine tutakuwa tayari kwa ajili ya kulishika neno la Mungu. Niwakumbushe kwa habari ya kwamba kulishika neno la Mungu haitakuwa simple sana kama mnavyofikiria, lakini bado kama tukiamua, wapendwa, Mungu mwenyewe atatupa malisho ya roho na mili zetu endapo tukianza kuutafuta kwanza uso wa Mungu. Kasisi wetu alipokuwa anamalizia akagusia habari ya Yesu Kristo akisema katika ile Mathayo ya kwamba tutafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, hayo mengine tutafanyaje? Tutazidishiwa. Nikanukuu tena kwa habari ya Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Ni mstari pendwa sana katika maisha yangu. Mungu mwenyewe anazungumza na kusema kupitia nabii Yoshua. Anasema, tazama kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, uyatafakari maneno yangu mchana na usiku, upate kutenda sawasawa na yalivyoandikwa humo. Anasema ndipo utakapostawi katika nchi. Ina maana kumbe, na ndipo utakapomaliza kupata malisho yako ya roho, ndipo utakapopata na malisho ya mwili. Lakini Ayubu 22:21 anasema umjue sana Mungu ili uwe na amani na mema ndipo yatakapokujia. Hajazungumza kwa habari ya kupata mema ndipo umjue Mungu. Kwa habari ya njaa ya mwili ndipo utakapopata habari ya malisho ya roho. Jibu ni hapana. Wapendwa wana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo, Mungu mwenyewe anapomtuma Kristo ni kwa habari ya kutupenda sisi wanadamu. Lakini kutupenda kwetu nasi tunapaswa kuwa na upendo, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba upendo hustiri wingi wa dhambi. Mtume Paulo anazungumza kwenye vitabu vyake, anasema upendo hustiri wingi wa dhambi. Je, wana wa Mungu tunao upendo? Ni swali langu, ni swali lako. Nimalizie kwa mfano mmoja. Tujikumbushe tu huo mfano. Siku moja pakawepo watu wawili ambao walikuwa wanapendana sana katika habari ya upendo. Nikisema kwa habari ya upendo ni ile upendo yani ya kwamba kuna wakati unamuona mtu unajiuliza, mbona leo ameachana na mtu fulani? Mbona leo hayupo na mtu fulani? Yani ni watu ambao wamejenga urafiki wa hali ya juu kiasi cha kwamba unapomuona huyu unajua na huyu yupo. Huyu alipo na habari hii, lazima na huyu awe na habari hii. Siku moja wakawa wakiambizana toka utoto wao, wakiambizana kwamba wanapendana, wanapendana, wanapendana. Siku moja wakaenda mbele za Mungu kuomba. Mungu akawaambia ya kwamba mnao upendo? Wote wakasema ndio, tuna upendo. Sasa Mungu akamwambia mmoja wapo, akasema utakaloomba huyu rafiki yako, huyu ambaye umekuwa ukimuita ndugu yako, nitampatia vitu viwili. Yaani wewe ukiomba kitu kimoja, huyu nitampatia vitu vingapi? Viwili. Sasa yule, kwa sababu wote walikuwa wameshaidiana kwamba wanapendana, mmoja akaanza. Mungu kwa sababu alimteua mmoja akamwambia yaomba. Huyu kitu cha kwanza akamwambia Mungu, si mambo ya ulimwengu, akasema ise, Mungu wangu naomba unipatie gari. Sasa kweli Mungu akampa gari moja na huyu akampa mawili. Huyu akashtuka akaona sasa huu mchezo, mbona huyu mimi napata moja huyu mawili. Akabadilisha maombi akasema, Mungu wangu naomba unitolee mkono mmoja. Huyu akatolewa mingapi wapendwa? Miwili.
Hakusita tena akasema, Mungu wangu sasa naomba uniondolee mguu mmoja, ndani ngenda nichoke zacho nganyine kuma. Yule akatolewa mingapi wapendwa? Akasema sasa Mungu tulikobaki. Mungu akamwambia omba cha mwisho. Akasema Mungu wangu nitoe jicho moja. Ili mwenzake wamtoe mangapi? Mawili. Kumbe sasa wapendwa, wakati mwingine tunaposema tunao upendo, upendo wetu ukawe kwa maneno lakini na kwa matendo pia. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kila ibada yangu nitakayokuwa nikiongoza mimi, sitaacha na kusahau kukukumbusha habari ya kununua Biblia. Sitasahau kukumbusha habari ya kufanyaje? Ya kununua Biblia. Leo hii Roho ananiambia kuna zawadi nimekuja nayo hapa kwenye ibada hii, ambao toka nilisema tununue Biblia, walionunua Biblia wako wapi? Tuamshe mikono juu. Hamna hata mmoja aliyenunua Biblia. Haya, mwenye Biblia nyumbani ni nani? Aha, sasa mwenye Biblia nyumbani nitawaomba makuhani wangu watakapokuwa wanashirikisha watawapa mikate hiyo miwili miwili walionunua Biblia. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Amen.
Ndugu zangu, tunapojua kwamba dhambi zinatutenga na Mungu, lakini msamaha wa dhambi unatupatanisha na Mungu. Tutaimba wimbo nambari 25 ubeti ule wa pili. Tujiandae kwa ajili ya sala ya toba, unitakase.
Unitakase na Roho wako, niwe wako kabisa. Ninaomba kile nipendacho, sitapata hasara. Uniweke niwe karibu nawe, niwe karibu sana. Uniweke niwe karibu nawe,
Tusimame tuombe sala ya Bwana aliyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi tunavyosamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, na watangazia habari njema ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani ya yule aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen.
Amen.
Mpendwa Baba wa mbinguni, tuna kila sababu ya kusema asante, kwa maana Baba tumelipokea neno lako takatifu, tumepata msamaha wa dhambi. Sasa tupo tayari kwa ajili ya kusherekea ushirika mtakatifu. Tunaomba kipawa hiki cha kusamehe kiendelee kutimizwa kwetu, tufanye tuwe wenye kustahili kila wakati, tukijua ya kwamba dhambi zinatutenga na wewe, lakini msamaha wa dhambi sasa umetupatanisha. Tunakuomba sasa kila wakati nuru yako izidi kuangaza juu yetu, ili wakati mwingine matendo ya giza yakaondoke juu yetu, ili kila wakati Mungu tuwe tayari kwa ajili ya kusogelea meza kwa ajili ya kusherekea ushirika mtakatifu. Tupatie na mengine mengi katika ibada hii yanayotufaa na yanayokupendeza. Yote kwako tunayaomba ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya huduma ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, na ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka, kwa maana kila mnapoula mkate huu na kuinywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Wapendwa, naomba tukae. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu aliyebatizwa, anayekubali Kristo kufa kwake, kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunasherehekea ushirika mtakatifu, tutaimba wimbo nambari 106, damu imebubujika.
Imebubujika ni ya imani.
Wapendwa, naomba tusimame tumalize ibada yetu kwa maombi. Mungu wetu, Baba yetu na Bwana wetu, tazama lenye mwanzo umelifanya kuwa nao mwisho. Tazama tumefika mwisho wa ibada yetu, lakini sio mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe. Tutaendelea kukusifu na kukutukuza tutakapojaliwa kupata muda na nafasi kama hii. Turudishe nyumbani chini ya jeshi lako la ulinzi wa malaika. Tufanye kuwa wenye kustahili kila wakati, lakini Mungu wa mbinguni ukatufunike katika mbawa zako kila wakati. Mungu, wewe ni baba yetu na ni Bwana wetu, lakini wewe ni rafiki yetu. Kila wakati Mungu wa mbinguni tunapokuijia tukiwa nayo mahitaji, umekuwa ukitujibu. Ndiyo maana Mungu wa mbinguni, wote waliokutumaini wewe, wote waliokutegemea wewe, hakuna yoyote uliyewahi kumwacha. Na ndiyo maana Baba Daudi akazungumza na kusema, alikuwa ni kijana mpaka akazeeka, hakuwahi kumwona mwenye haki akiachwa na wewe. Mungu wa huruma, Baba wa upendo, tulipotoka nyumbani tumekuja mara hapa, tukalisikia neno lako takatifu, lakini Baba tukapata msamaha wa dhambi. Lakini sasa Mungu wa mbinguni tukashiriki ushirika mtakatifu, na sasa Baba tunahitaji baraka kutoka kwako. Tulipotoka nyumbani tukaja mahala hapa, hatukuja mikono mitupu. Na kuomba Mungu wa mbinguni, pokea sadaka za wanao walizokutolea. Kila mmoja aliyekutolea mzidishie maelfu, mamia na mamilioni. Bariki kazi anazozifanya zilizo halali, ziwekee kibali machoni pako, lakini kila wakati nuru yako iangaze juu ya kazi hiyo. Mungu wa mbinguni, Baba wa huruma, wewe ni mwaminifu. Tunajua ya kwamba kila mmoja wetu aliyekutolea utakuwa tayari kumbariki, kwa maana unasema ya kwamba kwa wale walioshindwa kukutolea wapatapo mishahara wanaiweka kwenye mifuko iliyotoboka. Lakini tukiamini ya kwamba kwa wale wanaokuletea basi Mungu hawataweka kwenye mifuko iliyotoboka. Tuzidishie Mungu wa mbinguni katika kazi tunazozifanya. Lakini Baba wa mbinguni, kila wakati tupitapo wakati wa hatari, ukazikumbuka sadaka zetu na dhabihu zetu. Tupitapo wakati wa shida, zikumbuke sadaka zetu na uzikumbuke dhabihu zetu, kama neno lako lisemavyo ya kwamba tukakuita wakati wa mateso, nawe utazikumbuka dhabihu zetu na kutujibu. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, Baba wa huruma, Mungu uishie milele, Mungu uliyekuwepo kabla ya misingi ya ulimwengu, Mungu wewe wa Ibrahimu, lakini Mungu unayeitwa kwa jina la Isaka, wewe Mungu unayeitwa kwa jina la Yakobo, ndiwe Mungu wewe ambaye sasa tunahitaji nawe uitwe kwa majina yetu. Kwa yale yote utakayotutendea Mungu, watu wote wakuijie kupitia majina yetu. Nawe Mungu waseme kweli, naam, hawa watu wamebarikiwa na Mungu na kupewa na kibali na Mungu. Basi Mungu wa mbinguni, Baba wa huruma, kwa sababu wewe Mungu ndiye uliyekuweko, na wewe ndiye sasa uliopo, na wewe ndiye utakayezidi kuwepo. Achilia neema yako kama wale watu ulivyokuwa ukiwapa neema, nasi Mungu upate kutupa neema kila wakati, ili Mungu wa mbinguni sifa na utukufu tuzidi kukurudishia wewe. Asubuhi ya leo wapo wapendwa wengi ambao Baba hatukuwa nao katika ibada hii. Tunakuomba Baba wa mbinguni, wengine Baba ni wagonjwa wa roho. Na kuomba Baba ukawatembelee na kuwagusa, lakini Baba sauti yako isikike masikioni pao kila wakati. Uwakumbushe ya kwamba wenda wengi wameshindwa kuja mahali hapa kwa habari ya mambo ya ulimwengu. Wakumbushe yote wanayoyatafuta yako mikononi mwako, lakini Baba uwakumbushe ya kwamba kila kitu ambacho wanakitaka basi lazima kwanza wakutafute wewe na kutafuta haki yako. Mungu mpendwa, Baba wa huruma, asubuhi njema ya leo tunapofika mwisho wa ibada yetu, tutaendelea kujinyenyekeza chini ya mkono wako ulio hodari, ili Mungu wa mbinguni uzidi kutukweza kwa wakati wake. Lakini Baba, tukikutwika fedhea na mizigo yetu tuliyo nayo, tukiamini Mungu wa mbinguni unaenda kushughulika nayo. Basi Mungu mpendwa, tulivyoko mahali hapa, kila mmoja wetu analo hitaji lake, kila mmoja wetu ana njaa yake. Na kuomba Baba, usinyamanze juu ya wana wako, usinyamanze juu ya kundi lako. Kila mmoja wetu shughulika na haja yake, upate kumjibu sawa sawa na vile upendavyo. Achilia neema yako juu ya wanaohitaji watoto, achilia neema yako wanaohitaji waume, achilia neema yako juu ya wanaohitaji wake, achilia neema yao wanaohitaji akili mashuleni, achilia neema yako wanaohitaji hekima na maarifa katika kazi wanazozifanya. Achilia Baba neema yako juu ya watu wako na wana wako waliokusanyika mahali hapa. Kila mmoja wetu aone utukufu na neema yako. Lakini Baba, wenda wapo wagonjwa wa mwili, na kuomba Baba usiwapungukie, lakini Baba usiwapite. Leo hii Baba, wiki hii malaika wako Ratiba zako Baba Mungu wa mbinguni uzipangapo, basi na kuomba Baba juu ya kundi hili usiwapite walio wagonjwa, ukawaguse na kuwaponya, ili nao warukaruke na kusema Bwana ni nani aliye kama wewe uliyewatendea mambo ya adili. Mungu wa huruma, Baba uishie milele, asubuhi ya leo tunapojikabidhi mikononi mwako, tunajua kwako ni salama. Lakini Baba, tunapoelekea msimu wa Krismasi na mwaka mpya, zipo hatari nyingi ambazo Baba zinaweza zikajitokeza. Lakini Baba, tunajua kama ulivyomwokoa mwanamke na mjane yule wa Sarepta, utakuwa tayari kuwakomboa wana wako walioko katika eneo hili, walioko katika kundi lako. Kwa maana Mungu wa mbinguni, wote wanaokutumaini wewe umekuwa ukiwajibu na kuwasaidia. Mungu wa mbinguni, kuku anavyokusanya ufaranga wake wakati wa mvua, wakati wa hatari, nasi Mungu tukusanye katika mbawa zako wakati tupitapo wakati wa hatari, tupitapo wakati wa shida. Kwa maana neno lako linasema ya kwamba tupitapo katika uvuli wa mauti, gongo lako na fimbo yako vitakuwa tayari kwa ajili ya kutufariji. Mtakatifu Baba wa mbinguni, wanaohitaji kazi, achilia neema yao Baba katika kundi hili. Lakini Baba wa mbinguni, wanaohitaji maisha yale ambayo wakati mwingine ni ya ukujua wewe, ya kuwahi kwenye ibada, ondoa roho hiyo juu ya wana wako walioko mahali hapa. Kila wakati Mungu wa mbinguni, wakumbuke kuwahi nyumbani mwako kwa ajili ya kutafuta uso wako. Wakumbushe wana wako wanapaswa kuitoa mili yao kama dhabihu ya kukupendeza wewe. Basi Mungu wa mbinguni, kila wakati tunajinyenyekeza na kujikabidhi mikononi mwako, tukiamini Baba utatukirimia na mengine mengi ambayo huenda hatukuyataja, lakini unaona yanastahili na yanakupendeza wewe. Lakini Baba, tunajua ya kwamba tunapoishi Baba, tunaishi katika nchi ya Tanzania. Tunakuomba sasa udumishe amani kwa viongozi wote wanaotuongoza, watutawale kwa haki na kwa amani, ili Mungu wa mbinguni tunapokuwa na amani katika nchi yetu, katika mkoa huu, katika wilaya hii, katika vijiji hivi, katika mitaa hii ambayo Baba huenda tunaishi, Mungu tutakuwa tayari kwa ajili ya kuabudu na kusifu kwa haki na kwa amani. Mungu wa mbinguni, Baba wa huruma, Baba uzuie na kukemea hatari ambazo Baba zinaweza zikajitokeza, majanga yanayoweza kujitokeza katika nchi hii, katika wilaya hii, katika mkoa huu. Baba ukazuie na kukemea. Lakini Baba, zipo ajali zilizokuwa zinatokea, zipo ajali ambazo Baba zinatokea ambazo huenda Mungu hukuzipa kibali na kusimama nazo. Na kuomba Baba uzuie na kukemea, kwa maana Baba katika ajali hizo kuna wana wako, kuna watu wako, lakini wote Baba wanahitaji neema yako. Na kuomba Baba kila wakati uweke ulinzi na malaika wa mbinguni kila wakati wazidi kuweka ulinzi juu ya wana wako na watu wako. Mungu wa huruma, Baba wa upendo, tunapofika mwisho wa ibada hii tutarejea na kuondoka nyumbani. Tunakuomba neema yako na baraka zako viambatane nasi. Kila mmoja wetu akaone mabadiliko kupitia ibada hii. Baba, wenye njaa waone kushibishwa kwao, wenye kiu waone kunyweshwa kwao, lakini Baba wenye shida wakaone msaada, walio na mahitaji ya roho Baba wakaone Baba ukiwashibisha, lakini Baba wenye hitaji ya mwili basi nao Mungu shughulika na kila haja ya kila mmoja wetu. Mungu, wewe ni baba yetu na ni Bwana wetu. Kila wakati Baba tunaulilia na tunaukimbilia uso wako tukiamini kwako kuna msaada tele. Tupe hayo Baba na mengine mengi ambayo Baba yanatufaa, lakini Baba yanakupendeza wewe. Yote kwako tunayaomba ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen.